Wala mtu.
Azam TV, burudani kwa wote.
99.0 EastAfricaRadio, Kampala.
East Africa Radio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Yo, what's up everybody? It's your girl She King Tana Tana. Nasikiliza EastAfricaRadio. You know what it is.
Yo, yo, what it do everybody? You already know it's your boy Solomon Strang. So vipi? Unasikiza EastAfricaRadio. Keep it locked. Bow. Oi, Kibaha Finest mtoto wa baba mtu na fikra zangu all the way from MMB Moses Music. Unasikiliza EastAfricaRadio, usitoke. Oi. Hello. Hello.
Naitwa Mario K Bad, nasikiliza East Africa Radio, usiondoke, usitoke, pull up.
EastAfricaRadio.
Together tunawakilisha 92.1, 92.1 EastAfricaRadio, Mwanza.
East Africa Radio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Dakika 60 za mashabiki kutamba.
Hii bakola nilikuwa na shida na vilopolopo wanaojifanya wanaijua sana Simba kama wamezaliwa nayo.
Umeliona pira Arsene Wenger aka Gamondi pira Argentina, umeliona kaka?
Tambo na vibweka, hapa ndipo mahala pake.
Kiniletea upumbavu mimi na watu wachafu kweli. Nikikujua wewe ndio uliyekorofisha Yanga. Ah, mimi nakubali kwenda kunyang'anya popote ninakumaliza.
Wakati wa vitisho sasa hivi umepita. Mimi sitishiki kwa aina yoyote. Mimi napiga kurujuani. Kurujuani ile ni kwamba aliyepanga, aliyehusika, aliyehudumu, aliyokuwa na mawazo wote safari.
Bila kusahau uchambuzi makini kutoka kwa kizazi juaji michezoni.
Hasa kuna huyo mchezaji anakuja striker refu kuliko goli. Yaani ikipigwa mara wa goli. Afa na nguvu vibaya mno.
Unapoizungumzia Yanga ni moja ya timu kubwa duniani. Baada ya Messi anaingia Aziz Ki.
Tambo, vibweka, lawama na uchambuzi makini, yote utayapata ndani ya Kipenga Extra. Ni kila Jumatatu hadi Jumamosi, 6 kamili mpaka 7 kamili mchana. Kipenga Extra.
Sisi ndio wenye timu.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho The Interview.
Haya, asante sana kwa Big Mpiana TV, asante sana kwa Jafari Kopo, asante sana kwa Samuel Mashamba na wengine wote ambao mnatufuatilia kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Sisi bado tupo hapa tukitafuta 3 kamili za asubuhi. Nilikuahidi kwamba tutakuja kuzungumza siasa. Tunaye katibu mwenezi kutoka chama cha NCCR Mageuzi, Elisante Jumanne Ngoma. Jana nimeona msimamo wa chama hicho NCCR Mageuzi ukitolewa na mwenyekiti wake Bwana Ambari, ambaye yeye alizungumza wazi kwamba hawana mpango wa kuungana na chama chochote cha siasa kuelekea kwenye uchaguzi. Kumbukwe wiki moja iliyopita chama cha ACT Wazalendo kupitia katibu mkuu wake Ado Shaibu alitoa wito ama mwito kwa upinzani, vyama wenyewe wanaita vyama makini, waungane nao ama waunganishe nguvu ili waweze kukabili uchaguzi wa 2025.
Kwa vyama vinavyojielewa. Makini. Makini sio kujielewa.
NCCR wamekuwa wa kwanza kabisa kujitoa kutangaza kwamba hawapo.
Asante. Na maana nyinyi sio makini.
Mmeona nini?
Sisi ni chama makini na chama makini siku zote huwa kina uwezo wa kujisimamia. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kusimama wenyewe kwa sababu sisi ni makini zaidi.
Mlishawahi kuungana lakini kwenye Ukawa.
Ndio.
Kwa nini sasa hivi inakuwa ngumu? Nini mlijifunza muunganiko ule wa Ukawa? Nini kilikuwa kibaya ambacho unasema sasa hivi haturudi tena kwenye njia hii?
Hataki tena.
Unajua muunganiko, ili muunganike lazima mkubaliane. Na katika kukubaliana lazima kila mmoja aridhike na makubaliano yenu ambayo mnakubaliana. Tuliingia kwenye Ukawa kweli na kuna vipengele tulikubaliana, lakini wenzetu walitugeuka, walitusaliti.
Kivipi?
Kile ambacho tulikubaliana walienda tofauti na tulivyokubaliana.
Mlikubaliana nini ambacho hakufanyika?
Twende polepole. Wenzetu kwanza kina nani waliowageuka na ilikuwaje?
Kwanza nadhani mnakumbuka Ukawa ilikuwa ni muunganiko wa vyama vinne
Vinne ndio Chadema, NCCR, CUF na NLD.
na NLD. Lakini ukiangalia kuna sehemu tulikubaliana kwamba sehemu hii labda itakuwa ni maeneo ya majimbo ya NCCR Mageuzi. Sehemu hii itakuwa labda ni majimbo ya Chadema, sehemu hii ya CUF. Lakini wenzetu walichokifanya, yale makubaliano ambayo tumekubaliana kwamba labda kanda hii itakuwa sehemu fulani, chama fulani, kanda hii itakuwa chama fulani, wao wakatuzunguka wakaweka wagombea.
Kwa hiyo ikawa tena
Wenzetu kina nani?
Asilimia kubwa ni Chadema ndio walifanya hilo.
Chadema waliwazunguka.
Walituzunguka kuweka wagombea sehemu ambazo tulikubaliana kwamba maeneo haya ni ya chama fulani, maeneo haya ni ya chama fulani. Kwa hiyo hiyo ikaonyesha dhahiri kabisa kwamba haikuwa nia ya dhati ya muungano, ila walikuwa wanataka kutumia vyama vingine kwa ajili ya kujinufaisha wao. Sasa sisi tumeshtuka hilo. Tumeshtuka tukasema hapana, tuna uwezo wa kujisimamia, sisi ni chama makini na tuna uwezo wa kwenda wenyewe na tuna uwezo wa kushinda na tutashinda.
Hamuoni kwamba mnaweza mkanufaika na kuungana na Chadema nyie kama NCCR?
Sisi NCCR Mageuzi sio tunaonufaika na Chadema. Chadema ndio wamenufaika na NCCR Mageuzi. Yes, kwa sababu ili Chadema iitwe Chadema ni kwenye Ukawa. Kwa hiyo Chadema imekuwa kubwa kwa sababu ya Ukawa. Niambie tokea hapo nyuma na baada ya Ukawa, niambie Chadema unayoiona sasa hivi. Kwa hiyo Chadema inajua namna ya kutumia vyama vingine kuungana navyo ili ipate nguvu zaidi. Inaua vyama vingine, yenyewe inajipa nguvu. Kwa hiyo sisi tumesema hilo hapana. Sasa hivi tumeamua kusimama wenyewe na tunaweza kusimama wenyewe.
Lakini Chadema hata kabla ya Ukawa kilikuwa ndio chama kikuu cha upinzani. Kilikuwa ni chama maarufu kuliko chama kingine. Ukitoa kipindi ambacho miaka ya nyuma ilishakuwa maarufu TLP, ilishakuwa maarufu CUF, na kwa miaka ya hapa
NCCR, CUF,
Hujataja NCCR Mageuzi.
na NCCR ametaja.
NCCR pia.
Unathubutuje kusema kwamba NCCR ndio imeipa umaarufu Chadema kupitia Ukawa?
Nasema Ukawa, kupitia Ukawa.
Ukawa. Kupitia Ukawa kwa sababu gani? Ndio maana nasemaje? Angalia NCCR Mageuzi, angalia Chadema ya 2010, angalia Chadema ya 2000 labda na 5. Unaiona ni Chadema ya 2015. Yaani huoni kwamba 2015 ndio Chadema ilipata nguvu sana. Na hata ukiangalia kura na wabunge wengi pia walikuwa ni wengi sana. Yaani Chadema imeingia kwenye uchaguzi wa Ukawa ikiwa na wabunge 21 nadhani, hata sikosei. Lakini baada ya Ukawa wakawa na wabunge zaidi ya 36 kama sikosei, 36 34. Yaani hujaona bado kwamba sisi ndio tumewapa nguvu.
Unaweza kufikaje 80?
Lakini sisi tuliingia kwenye Ukawa tukiwa na wabunge 4. Ila baada ya uchaguzi tukawa na mbunge mmoja. Nani amemnyonya mwenzake?
Sio nyie ndio mikakati ya chama chenu imekuwa hai.
Sasa ndio maana ya Ukawa. Ukawa inamaanisha mnaweka mkakati wa pamoja. Kwa hiyo kama mkakati wa pamoja ni kwamba wote muwin kwenye situation kwamba tunampa nguvu mwenzetu na sisi pia anatupa nguvu.
Unawezaje kufanya mambo haya mawili kwa wakati mmoja? Wakati ukiunganisha nguvu huku ukitaka na wewe pia upate wabunge wengi. Sababu kuna sehemu inabidi uachie ili mwenzako ashinde.
Ndio hicho sasa ambacho tunakisema.
Ambacho mliwaachia Chadema wakashinda baadhi.
Hatukuachia. Ndio maana tunasema sisi tulikubaliana kwamba baadhi ya majimbo fulani itakuwa wagombea wa NCCR Mageuzi na tutawapa nguvu. Na Chadema iliyoko kwenye eneo hilo inabidi ipe nguvu chama fulani. Lakini wenzetu hawakufanya hivyo. Kwa sisi kipindi hicho mwenyekiti aliyekuwepo na uongozi uliokuwepo ukajikuta umebezi upande wa kuipa nguvu Chadema, ukaacha chama chake, tukajikuta tuna mbunge mmoja.
Haya, kipindi hiki wanaoitisha muunganiko ni ACT, sio Chadema.
Ambao kwenye ule wa kwanza hawakuwepo.
Hamna imani pia na ACT Wazalendo?
Binafsi tunasema kila chama kina mpango wake. Sisi hatukujiunga kuwa chama cha siasa ili tujiunge na chama kingine. Tuna mlengo wetu, tuna sera zetu, tuna taratibu zetu zote. Kwa hiyo kama ACT wanaona kwamba wao hawawezi kushinda bila sisi au bila chama kingine, waje wakae na sisi tuzungumze.
Mkizungumza, yani ni mazungumzo gani, makubaliano gani yakitekelezwa? Mkikubaliana, pengine unaona chama chako NCCR inaweza kuingia kwenye muunganiko.
Unajua muungano sio lazima uwe wa kugawana majimbo, wa kugawana labda kata na nini. Muungano unaweza kuwa wa mambo mengi kwenye siasa. Kipindi cha uchaguzi kuna mambo mengi sana. Hususan kwa mfano, kuna vyama vinavyojiita sio vyama 13, muunganiko wa vyama 13, wengine
14.
Kwa hiyo vimebaki 12.
vyama 16, sio imebaki 12. Kwa hiyo sisi kwanza NCCR Mageuzi nataka tuseme hivi. Sisi hatupo kwenye muunganiko wa chama chochote kati ya hivyo. Sio vyama 13 hatupo, sio 16 hatupo. Yaani sisi hatupo kokote. Isipokuwa tu tuna TCD ambayo ile iko ambapo ni ya wote, lakini wale ambao wanapata kuanzia wabunge au madiwani.
Ndio inaunganisha ni ya wote.
Kwa hiyo sasa sisi tuna madiwani uchaguzi uliopita. Kwa hiyo ndio maana ni member wa TCD, ni sheria hivyo iko hivyo. Kwa hiyo sasa ambacho nakisema hapa kwamba ACT wanaweza wakaja na sisi wakazungumza na sisi, lakini sio kwa kuwaunga labda mgombea wao rais Au kwa kuwaunga kusemeana kwenye majimbo au kuachiana majimbo.
Sasa mnataka mkubaliane nini?
Lakini ikawa tu labda tumekubaliana kwamba okay, tunatakiwa kusimama na sera moja ambayo itakuwa na nguvu zaidi kwa pamoja.
Okay.
Kwa hiyo sio lazima tuungane kwenye
Basi nampa wakati mgumu mwananchi, kwa sababu mwananchi anasikiliza sera moja kwa wapinzani wote, afu anatakiwa achague mmoja.
sasa Sasa iko hivi. Ukisema sera ya pamoja ni kwamba labda mnadhamiria kwa pamoja. Sasa hivi kwamba bwana tunahitaji tusimamie kitu fulani, labda katiba mpya kama hivyo wanavyosema, au labda tume huru ya uchaguzi hatuiamini. Umeelewa eh? Au labda tutashiriki uchaguzi au hatutashiriki uchaguzi. Yote hayo ni makubaliano. Yote hayo ni makubaliano, kwa sababu mnapoelekea kwenye uchaguzi kuna mambo mengi hapo katikati yanaandaliwa, kanuni za uchaguzi na nini, mnaenda kushiriki kuchangia. Kwa hiyo lazima mnaweza kusema tukubalianeni kwamba hili jambo letu ili lipite kwenye kanuni tulipeleke kwa pamoja, kwa nguvu ya pamoja, ili uchaguzi wetu ukawe huru na haki. Hayo tunaweza mtu mkakaa mkakubaliana, lakini sio ya kuachiana majimbo tena. Hatuwezi kurudia huo.
Wakisema sasa kwenye muunganiko huo mpya kwamba nyie ndo mnapewa nafasi kwa pamoja wanakubaliana msimamishe mgombea wa urais, nyie mnakubali?
Binafsi tunasema kwamba kila chama kina target ya kuwin. Na mimi naamini kwamba kwa sababu kila chama nia yake ni kushinda, hakuna chama ambacho kina akili kitakubali kumuunga mgombea urais mmoja. Chama chenye akili kitakubali kumuunga mgombea urais mmoja? Hakuna tena.
Mlishawahi kukubali, lakini akili zilikuwa lakini
Tulikubali, ndio maana tumesema zilikuwepo, lakini kuna namna tu tuligeukwa. Kuna namna tuligeukwa, lakini wanasema kukosea ni wakati wa kwenda, lakini sio wakati wa kurudi.
asante.
Mna nguvu ya kusimamisha mgombea wenu mkafanikiwa kutoa dola NCCR?
Nyakati zote NCCR Mageuzi tumekuwa tukisimamisha mgombea urais. Hakuna nyakati ambazo hatukuwahi kusimamisha mgombea urais.
Kusimamisha ni moja, uwezo wa kutoa dola.
Uwezo wa kutoa dola ndio, yani ndio dhamira kuu ya chama. Na tutatoa dola. Mimi nimesema hapa tokea awali kwamba kushinda, tumejipanga NCCR Mageuzi tumejipanga kushinda na tutashinda.
Nini? Yaani nafasi?
Kuanzia urais. Naona mmeniangalia, yani
Uliuliza nini? Yani kama
naona mmeniangalia. Yani hamuamini hilo au?
Kama tutashinda. Na kushinda ni mambo mbalimbali Elisante. Unaweza ukashinda njaa na mambo mengine kama. Kwa hiyo nikasema Elisante watu wasije wakunukuu vibaya. Mnataka kushinda?
Yani sisi tutaanza kushinda kuanzia urais mpaka ngazi za chini.
wakati uchaguzi wa serikali za mitaa mmevuna nini? Inaweza ikawa ni matokeo ya inaweza
Tuanzie hapo. Tuone tunashindaje kwanza.
Kwanza niwaambie ambacho mlikuwa hamfahamu.
Mtei. Elisante.
Kuna watu wameanza kusema NCCR imepoteza ushawishi. Watu hawaielewi. Mimi nataka kuambia, ukiangalia NCCR Mageuzi hakuna siasa ambazo tumezifanya currently hapa karibu hivi karibuni tokea 2022 baada ya kuingia kwenye ule mgogoro na nini, hakuna kitu ambacho tumekifanya kwenye jamii.
Mpatie.
Lakini bado imeendelea kuonyesha kwamba ndio tegemeo la Watanzania, bado wana imani nalo. Tumeingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa bila hata nguvu ambayo tulikuwa nayo hapo nyuma. Tokea 2004 hatukuwahi kushinda serikali za mitaa, tumekuja kushinda awamu hii ambapo bado tumeshinda, lakini bado watu wanasema hatuna ushawishi.
Mmeshindaje karibu?
Sasa nataka niwaonyeshe ushawishi tulionao. Hatukufanya siasa, tufanya nini, lakini tulishinda. Nchi nzima sisi tuna vijiji viwili. Sasa kama tungekuwa hatuna ushawishi tungeshinda hata hivi vijiji viwili.
Nchi nzima vijiji viwili.
Sawa.
Asante.
Nisikilizeni. Lakini pia tuna vitongoji 46.
Vitongoji 46.
Tumeshinda. Lakini pia tuna mitaa 122 tumeshinda. Kote huko ni ushawishi, ni watu wao wanatoa kura, imani ya watu juu ya chama.
Idadi ya imani ya watu hiyo.
Na hapo hatujazunguka kabisa kwa watu.
Eneo ni automatic.
Watu yani wanakipenda bado chama. Mimi nataka niwaambie.
Die kwenye mpira sio die hard fan.
Bali ondoke.
Lakini pia tuna wajumbe wa halmashauri ya vijiji wale. Tumeshinda 360 wajumbe.
Au ni wengi.
Wengi.
Hiyo ni imani au sio imani jamani?
Ni imani.
Kwa bado watu wana imani na chama cha NCCR Mageuzi.
Na hapo hamkwenda kwa wananchi.
Yaani hapo hatukwenda kwa wananchi.
Wagombea wenyewe walijishughulikia.
Yaani wagombea wenyewe walisi wawili.
Nchi nzima mkapata wenye viti ambao ni wengi.
Vitongoji 46.
Tuanzie basi, tuanzie vitongoji.
Kwa hiyo mimi yani kwa kifupi ni kwamba hii inaonyesha bado chama
Watu wana imani.
Kina imani.
kinapendwa. Bado watu wana imani na chama cha NCCR Mageuzi.
Sasa hapo amkuweka nguvu.
Sasa tutakuja kuendelea kuzungumza na Asante. Tunaye hapa katibu mwenezi wa chama cha NCCR Mageuzi na mipango yao ya kutoa dola uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
Ala, dola nje nje.
Tupo hapa mpaka 3 kamili za asubuhi.
Kwa nchi hii.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Kiwanja, kiwanja, kiwanja kizuri cha viwanda kinauzwa Uyole Mbeya. Kiwanja kipo umbali wa kilomita 10 tu kutoka Mbeya mjini. Kina ukubwa wa mita za mraba 7977 na kipo kando kando ya barabara kuu ya Iringa Tunduma. Ni eneo lililopo karibu na huduma zote za kijamii. Kiwanja kinafaa kwa ujenzi wa viwanda, maghala au biashara. Wasiliana nasi leo kupitia namba 0692941978.
90.1 East Africa Radio Bukoba. East Africa Radio, together tunawakilisha. Baada ya kulipa bill, kifuatacho The Interview.
Endelea kutuandikia maoni kupitia namba yetu ya 0683802966. Tunaye katibu mwenezi wa chama cha NCCR Mageuzi, tukizungumza naye hapa ndugu yetu Asante. Amezungumza mengi.
We nini? Nini? Mtu kucheka nini jamani? Sema sikiza, mimi nipongeze ushindi huo. Unajua nilijifunza kushukuru kupitia Chauma. Wenyewe walipata mmoja tu.
Nchi nzima.
Na walifanya sherehe.
Wakala ubwabwa.
Wakafurahi, wakapika ubwabwa. Kwa haya mambo haya. Tuendelee, tuachane na haya mambo Elisante. Mmefanya siasa kwa muda mrefu, tumezungumza mambo ya kuungana na nini. Lakini kwa kipindi hiki kuelekea uchaguzi, miongoni mwa mambo ambayo yanazungumzwa ngoma ni kila chama kinajitanabaisha. Kauli mbili hizi nimezisikia zimekuwa maarufu. No reforms, no election. Na
TLP walikuja hapa tukauliza, wakasema no election no development, mwenyekiti wao. NCCR nyewe mnasemaje?
Kwanza nadhani jana kama mlifuatilia, mwenyekiti alizungumza vizuri juu ya no reform no election. Aliulizwa hilo swali na mwandishi wa habari. Akasema huwa sisi NCCR tunajipambanuaga sana. Ina watu smart sana. Sisi huwa hatuchezagi mziki wa mtu mwingine.
Okay.
Sisi huwa tuna miziki yetu ambayo wananchi ndio wanaoipenda.
Okay.
Kwa hiyo kama kuna watu wanasema no reform no election, wana mpango wao wa hiyo no reform no election, wana tafsiri yao. Isiwe tu ni hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Sasa ndani ya hiyo no reform no election unajua kuna nini? Kwa sisi hatuwezi kuingia mkumbo tu wa no election, no reform no election. Na sisi tuna issue yetu. Lazima wananchi tuwaambie sisi tunasimamia wapi. Kwa sisi hatuingii kwenye mkumbo tu wa kwamba fulani amesema hivi na sisi tunaenda hivyo. Na ndio maana tumesema sisi tunajisimamia sasa hivi kwa kila kitu Kwa hiyo ni nini tutakachokileta kwa wananchi, tutazungumza nini?
kabisa.
Ndio mojawapo ni hilo, hatuungani na yoyote.
Tuko na chama kimoja hapa walikuja tukawauliza mipango yao mmoja hivi kama CCK, chama fulani cha siasa, na wenyewe walikuja hapa tukawauliza pia mipango yao, wanataka kuwafikisha nini Watanzania. Wenyewe wakazungumza kuhusu wao, wanazungumza mambo ya ardhi. Ukizungumza na Chauma anakuambia watu wale kwanza. ACT wao pia wanawaza ya kwao, Chadema wanawaza hayo ya uchaguzi. Nyie mnataka kuwafikishia Watanzania nini?
Sisi mara nyingi nimekuwa nikisema sisi tunataka kuwafikishia Watanzania suluhisho la matatizo yao. Yaani tutagusa pale unapoumia, sisi tutakupa uponyaji. Yaani kwa maana ya kwamba sisi tutacheza na kile kinachokusumbua, kinachoisumbua jamii. Kama ni umeme, tutaona namna gani ya kuweza kukabiliana na ishu ya umeme kwenye eneo lao. Kama ni maji, tutaona ni namna gani ya kukabiliana na ishu ya maji kwenye eneo lao. Kama ni yani namna yoyote ile ambayo ni changamoto kwa jamii, sisi ndio tunaenda kutoa suluhisho, kutoa uponyaji. Ndio maana tunasema brother, sister, uchaguzi huu tutawashangaza wengi sana. Yani tutawashangaza wengi kwa sababu tuna mikakati kabambe sana ya kugusa maisha ya Watanzania ambao ndio watakaotupatia kura za kusema hawa ndio chama ambacho tulikisubiri kwa siku zote.
Mnaionaje nguvu ya CCM? Chama cha Mapinduzi.
CCM hawana nguvu.
CCM wanatumia sana dola. CCM hawana nguvu bro.
Ushindi wa asilimia zaidi ya 99 cha serikali za mitaa ambao nyie pia mmeukubali kwamba ni uchaguzi halali na nyie mmepata viti vyenu. Afu mnasema hamna nguvu.
Ni dola.
Hawana nguvu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho hamkielewi. Binafsi CCM hawana ushawishi kwenye jamii.
Okay.
Ila huwa wanatumia power walionayo. Kwa maana si wako madarakani, wanajeshi, wana nini, wana serikali, kila aina, yani kila aina ya silaha wanayo.
Watu walipiga kura serikali za mitaa, CCM wakashinda halali kama nyie mmepata ushindi wenu halali. Kwa nini hawana nguvu?
Hawana nguvu kwa sababu sisi tunajua uchaguzi umekuwa na figisu.
Mimi na
Kwani tumelalamika mara ngapi juu ya uchaguzi?
Lakini mmeshinda.
uchaguzi ambao nyie pia mmepata viti na mmevipokea.
Sio idadi yetu ya kupata hivi. Hatukuwa tunastahili kupata hivi. Kuna figisu nyingi tumefanyiwa. Kuna watu wetu wengi wameinguliwa. Umeelewa? Bila sababu za msingi. Kwa hiyo inawezekana tungepata zaidi ya hivi ambavyo tumepata. Kwa hiyo tunasema serikali, yani CCM haina nguvu kwenye jamii kwa sababu inatumia nguvu zaidi. Yani inatumia dola kuingia madarakani, lakini kiukweli ikasema haki bin haki. CCM inadhani ingekuwa hata labda chama cha tano huko.
Na nyie ndo kingekuwa cha kwanza.
Kuna mtu
Obvious, kwa sababu sisi ni chama ambacho tunajiamini kwamba tuna uwezo wa kushinda.
Maliza tu.
Tunaondoka.
Tunamaliza tunaondoka. Baada ya dakika kama 5 hivi.
Tutoke hapo, na nataka tutoke nje tu. Sasa nataka nizungumze na Ngoma.
Tuondoke hapo.
Wewe ni kijana, ni Mtanzania, una kiu ya mwanasiasa yote ni kutumika. Si ndio ndoto yako kutumikia wananchi, si ndio? Bila shaka. Si ndio?
Ndio ndoto yake.
Ikitokea serikali imekuona kwamba Elisante kuna sehemu unafaa pale kwenye kwenda kutumikia wananchi ambao ndio ndoto yako, uko tayari ukiteuliwa kwenda kutumika?
Binafsi
Ile swali lazima kila mtu achekege, sijui kwa nini.
unajua kwa sababu gani?
Wewe ni mtu wa nne unacheka baada ya ile swali kuulizwa.
Uliza swali leo unanicheka.
Unajua mimi naomba labda niseme hivi kwamba teuzi ni moja ya sehemu ya kwenda kuwatumikia wananchi.
Kweli.
Ila ile inakuwa ni eneo la kiserikali zaidi, sio la kisiasa. Mimi pia nina labda kwa mfano labda nataka kugombea labda 2025 labda jimboni kwangu. Ni malengo ni kuwatumikia wananchi.
Wananchi ndio.
Kuna watu wengi tumewaona wakiwa wameteuliwa kwa kutokea kwenye vyama vingine ambao wameenda kufanya kazi za kiserikali.
Ndio. Za wananchi.
Kwa hiyo hatuwezi kukataa kuwatumikia wananchi kwa namna yoyote ile.
Wewe upo tayari?
Lakini sio kwa maana ya kwamba niteuliwe huko CCM.
Au tolewi CCM?
Hauteuliwi CCM.
Serikalini ni serikalini, na vyama vya
Unajua
Sasa serikali inaweza
siasa ni vyama vya siasa.
serikali inakuteua ili ukatekeleze ilani ya Chama cha Mapinduzi.
kukuteua wapi? Wamesha kuteuliwa, wewe unajua.
Tuna mifano, aliyekuwa kiongozi wa ADC kwa mkoa Said Manyara aliteuliwa akakaa, baadaye akabadilika tu
Mkuu wa mkoa wa Manyara, Sedeo. Akaanza kuwa CCM.
Mbali wapi mbakia?
akatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wapo wengi waliofanya hivyo. Marehemu pia aliyekuwa ACT Wazalendo mama naye pia aliteuliwa, baadaye akaenda akabidhiwa ilani akaanza. Ndio swala alouliza huyu kwamba
Haimaanishi ukiteuliwa na serikali lazima ubadilishe kwa maana ya chama.
Uko tayari ukiteuliwa utakubali uteuzi, utakataa?
Wapo viongozi wetu ambao ni role model walioteuliwa.
Elisante, ukiteuliwa leo uko tayari kutumikia wananchi, hauko tayari?
Ndio maana nikasema uteuzi ni moja ya nafasi ya kuwatumikia wananchi.
upo tayari kwa hiyo.
Yaani kwenda kuwatumikia wananchi nipo tayari.
Haya bwana, tupo tunamalizia malizia mazungumzo na Elisante Ngoma, katibu wa uenezi wa chama cha NCCR Mageuzi.
Hatari sana wewe. Mtu na nusu.
Asante sana kwa kuendelea kuungana na sisi kupitia ukurasa wetu wa yupo tayari ukurasa wetu wa YouTube.
Uko tayari bwana?
Jamani, hili swali hapa. Hili swali ujue hili.
Wananchi.
Yes.
Haya, mnamuona mtu yoyote mgombea urais ndani ya chama chenu mmeshampata kwenye picha yenu, mnaanza kumtengeneza? Sababu kwenye urais tunazungumza picha ya mtu ambaye anaanza kwanza kuonekana na wananchi huku, watu wanaanza kuhisi kwamba ni katika chama hiki. Kwa mfano kama saizi ukiangalia Chadema unasema kabisa ni kama mwenyekiti hata amua kuchukua mwenyewe basi mstaafu atafanya hivyo au fulani atafanya hivyo. Nyie mmeshaanza kumtengeneza mtu ambaye kwa wananchi anakubalika, ambaye mtampa nafasi ya kwenda kuiongoza dola 2025 kuendelea.
Ya, ni kweli. Sisi tumeshajipanga na tulikuwa tunataka kuwafanyia surprise. Hiyo ni surprise ya nchi. Siku tutakapomtangaza mgombea wetu wa urais, watu wengi watashtuka.
Mgombea wenu anatoka nje ya chama chenu.
Yani anatoka nje, anatoka ndani, ni surprise. Lakini tunaelekea kwenye uchaguzi kama nilivyosema kwamba
Ndio.
Ni Joseph Selasini?
hapana.
James Mbatia mstaafu.
Hapana. Surprise. Kwa hiyo tunaelekea kwenye chaguzi za ndani, nadhani mwezi huu kuanzia huu mwezi
Hawa tuliotaja wapo hapo, na mimi nimeona surprise.
Ya kuanzia mwezi huu wa pili mpaka mwezi wa tatu hapo tutakuwa na chaguzi za ndani ya chama, na mkutano mkuu wetu ni mwezi wa 4 mwishoni hapo. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakachokileta kwenye jamii watu wote wata appreciate.
Tumalize. Wakongwe ni hazina kwenye vyama na tunakubaliana kwamba kuna wakati tunaomba ushauri kwa watu ambao walipita kwenye nafasi mbalimbali. Mnachukua ushauri wowote wa James Mbatia kipindi hiki ambacho mnakijenga chama upya? Wanapiteni hapa, piteni hapa, tufike.
Hapana. Hapana. Wapo watu wengine ambao wanaweza kutusaidia kupata ushauri.
Mbatia hamutaki.
Kwanza hata nafasi ya kuweza kutoa hana.
Sasa tuondoke.
Akiamua kuwashauri jambo,
Akishauri watu, viongozi wataangalia kama anafaa au hafai. Lakini kwa sasa hivi hana hiyo nafasi.
ila amumfikirie kwenye watu ambao mnawaomba ushauri.
Hapana, hayupo kabisa. Hayupo kabisa.
Sawa. Dakika 59 baada ya saa 1 kamili bwana, tunakushukuru sana.
Ila Ngoma wewe ni mkavu
Kwa hiyo chama hichi kina watu wengi.
Ni kweli.
wewe.
Chama hichi kina watu wengi. Chama hichi kina watu wengi ambao wamepita.
Tunakushukuru sana.
Kwa hiyo tuna uwezo wa kuomba ushauri wengi zaidi,
Tunakushukuru sana.
Mpaka nimehema.
sio lazima yeye.
Haya, alikuwa ni Sante Ngoma bana, katibu wa mwenezi wa chama cha NCCR Mageuzi.
Pana.
Asante, tunashukuru kwa kuja ndugu yetu.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Wasalimie sana NCCR Mageuzi. Mambo ndo yalivyo hivyo. Tukirudi itakuwa ni news update, lakini pia tuna mengi ya kuzungumza baada ya hapo. Magazeti pia yameandika mengi kweli kweli, tutakuja kuyazungumza baada tu ya kurejea kupitia hapa hapa dakika 59 hizo baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Mimi naitwa Exaudi Mtei, kule Instagram pia pitia kama Exaudi Msakabari. Kisa Daniel pia yupo, pitia kama Kisa underscore Daniel. Mdada mmoja hivi utamuona kule.
Ana tabu.
Ana shida na mtu.
Mtulivu mwenyewe.
Mtulivu. Alikuwa anashangaa hapa kila akisikia mambo ya Sierra kuchukua dola.
Umenichonganisha.
Mwenezi anasema watashangaa na yeye ameshaanza kushangaa hapa hapa. Tarudi kwa ajili ya news update. Haya bwana, sisi tunarudi muda mchache ujao hapa, wala usiondoke.
Isikilize live radio.